Matamasha makubwa kweli kweli, mnyama Simba lakini pia Young African Simba Day na Yanga Day. Hatujapata kuzungumza na mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe kutokana na kile ambacho kimetokea katika nchi ya Tanzania. Mbukuzi, kwema ndugu yangu?
Kwema Ngwale, mambo yandaje?
Safi, kwa vizuri kaka?
Poa vizuri, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bila shaka umemisi watu bwana, followers wako.
Da, nimewamisi followers wangu, yani nilikuwa nimemisi, nilikuwa naumia nafsi yangu. Jana kuona siku ya wananchi inapita mimi bila kucover story yoyote, yani kuposti, kutoa maoni yangu. Da.
Umeumia sana.
Imeniuma sana Instagram yangu, Facebook. I say nikasema jamani, watu wanaroga hadi mitandao ya kijamii.
Mbukuzi apata hitilafu
Mbukuzi arogwa. Mbukuzi arogewa mitandao yake ya kijamii.
tena kwenye siku kubwa.
Tena kwenye siku kubwa, siku ya wananchi. Nikasema, huyu ni nani? Kwanza ilianzia siku ya Simba Day ile usiku ile. Baada ya posti ya mwisho tu kaka, mambo yakaanza mkorogano.
Mambo yakaanza mkorogano.
Yaani nakuhakikishia yani kaka, mpaka inakuja siku ya wananchi kuja mpaka inaisha kaka, hali tete. Nikasema jamani, hata kama ndo urozi, watu wanaroga mpaka mitandao ya kijamii.
Hii noma sana hii.
Nikamwambia basi Salome regeza huko basi.
Salome Fomboni FC.
Salome Mtumba Fomboni FC, msemaji wa Fomboni FC. Tangia nimeisema timu yake hana hamu, akaamua kunifanyia fitna.
Sawa.
Msemaji wa Fomboni FC Salome wa Mtanange. Kaka Instagram haitembi. Nikasema Mungu wangu.
Mambo mazito.
Msemaji wa Fomboni FC Salome. Twende kazi.
Sawa, Mbukuzi bwana, tumeshuhudia matamasha mawili. Kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwenye matamasha haya mawili, Simba Day na Young Africans?
Kwanza tunapaswa tujivunie haya matamasha mawili. Simba Day na siku ya wananchi kwa maana ya Yanga Day. Bro, kwetu hizi ni siku kuu. Siku kuu. Kwa sababu burudani mbili zinakutana. Mchezo wa mpira wa miguu, burudani ya mziki na vitu vingi tofauti tofauti vya kuburudisha. Sijui mnaelewa vizuri? Kwa hiyo Salome, uhalisia ni kwamba matamasha kama haya yanaongeza msisimko kwenye michezo na burudani. Yaani ilipaswa kuwa hivi industry. Sio vizuri? Yaani burudani, mpira wa miguu, basketball, riadha. Yaani kwenye matamasha kama haya unakuta mastaa pia wa riadha, wa basketball, sio vizuri? Na michezo mingine tofauti tofauti wamehudhuria, yani wanaenda kushow, wanasema special appearance, wanaenda kutokea pale kwenye yale mashamba, kwenye yale matamasha kama inavyokuwaga Super Bowl, kwa sababu hizi ndio Super Bowl zetu, yani kwa maana ya Simba Day na siku ya wananchi. Hizi kwetu ndio burudani. Kwa hiyo celebrities wote inabidi wawepo pale ku show love, sababu ni burudani aina yake. Bro, mimi nilizoea kwenda kwenye matamasha makubwa ya burudani. Watu wanakumbuka Fiesta ilivyokuwa inafanya vizuri.
Umeenda sana.
Kaka, nimeenda sana Fiesta karibia sita au Fiesta kama tano hivi. Mimi nimeenda ya TI, Eric Rose, sijui Ruda Chris, Fiesta zote zile za mastaa kubwa mpaka wanakuja wakina Davido, mpaka Fiesta ya mwisho ambayo inakufa. Inakufa Fiesta, mimi nimeenda. Ilikuwa ni shangwe burudani, kiingilio 10,000, 15,000 hivyo, sijui mla vizuri. Lakini fikiria kwa kiingilio hicho hicho cha 10,000, 15,000 unaenda kupata burudani, performance za wasanii, alafu unaenda kupata burudani ya mchezo wa mpira wa miguu, surprise za watu kama wakina Ahmed Ally, wakina Ali Kamwe ku entertain uwanja, lakini utambulisho wa wachezaji wapya, na uwanjani tunaangalia football ya aina yake. Unapata wapi hiyo burudani kwa shilingi 10,000, 15,000 sehemu zingine pro zaidi ya Tanzania, zaidi ya matamasha haya makubwa mawili, siku ya wananchi na Simba Day? Unapata wapi? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kongole kwa wale wote ambao walianzisha haya matamasha, kongole kwao, lakini kongole pia Kwa hawa pia ambao wanayaendeleza haya matamasha, wameendelea kuyafanya kuwa the best, yameendelea kuwa bora. Of course mapungufu hayawezi kukosekana, lakini mradi yanafanyika. Kwa mfano jana Yanga, moja kati ya kitu special alichokifanya ambacho kitatengeneza legacy ni performance ya wasanii wale wa zamani wakina Chidi Benz, si vizuri eh? Kina Matonya, MB Dogg, sulinambia kama waja Mandoge man. Kaka nilikuwa naikubali hiyo ngoma. Yaani walinisisimua hisia yani unajua unaangalia tamasha unasema yes. Ndio maana Royal nyuma nikasema Instagram yangu iko wapi? Facebook yangu iko wapi? Yani kuna muda Royal ilikuwa inaniuma kwa sababu ilikuwa so special kwa Young Africans kuwapa platform wasanii wa zamani wakina Dudubaya, licha ya kwamba Dudubaya kidogo aliharibu. Dudubaya naye yumo. Si unaona vizuri? Lakini ilikuwa ni hisia mchanganyiko. Baadaye wakaja vijana wakina D-Voice wakaperform. Siku ya Simba Day unaona wakina Alikiba, Chino Wanaman, Ahmed Ally alivyoingia na wale Simba. Si unaona vizuri? Ally Kamwe alivyoingia na wale madada wa kizungu wanapiga zile sijui nini wanazijua wenyewe watu wa muziki watatuambia zile volume sijui volume. Bana, mimi sio mtaalamu wa hivyo vitu. Wanapiga zile namna. Unaona? Yaani ni burudani ambayo unaweza ukaipata labda Mlimani City kwa bei ghali zaidi 50,000. Bro, yani burudani ambayo unaipata Simba Day na siku ya wananchi ni burudani ambayo unaweza ukaipata kwa shilingi 50,000, lakini unaipata kwa shilingi 15,000. Kwa hiyo niwapongeze kibiashara, pia inaongeza kipato kwenye clubs. Lakini kama haitoshi inavutia watu ambao walikuwa hawapendi mpira. Unajua kuna celebrities wengine hawapendi mpira, lakini kupitia Simba Day, siku ya wananchi, wanaenda kwenye yale matamasha na wanajikuta obvious wanaingia kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Wanajikuta wanaanza kushabikia size timu mbili. Of course ni Simba na Yanga, bado tunazalisha kizazi cha Simba na Yanga, lakini taratibu tunaanza kuwachukua watu, kuwaingiza kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sasa fikiria kama ingekuwa na basketball, kama ingekuwa na riadha na michezo mingine yani. Tunaingia wote humu, yani kutengeneza industry ya michezo kuwa kiwanda kikubwa zaidi. Kwa hiyo niwapongeze sana kiwanda cha burudani na kiwanda cha mchezo wa mpira wa miguu kuungana. Wametutengenezea burudani ya aina yake. Binafsi mimi nimeenjoy.
Viwili hapa kweli.
Yaani viwanda viwili,
Viwanda viwili, music,
burudani pamoja na football, mpira wa miguu.
burudani na football.
Yaani hivyo ni viwanda viwili. Vyote hivi vimeajiri vijana. Vimeajiri vijana ambao kiuhalisia wanapata maisha kupitia hivyo viwanda. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kwa mfano kama D-Voice ameenda ametumiza, basi amelipwa hela siku ya wananchi. Alikiba si amelipwa hela, Chino Wanaman sikalipwa hela. Kuna dogo mmoja anaitwa Wizi MP anachana sana, mimi nilimposti. Anachana sana yule bwana mdogo, anafanya freestyle moja hatari sana Wizi MP. Ali perform kwenye mechi kwenye siku ya Simba Day. Yule dogo. Umeona platform kama ile inamkuza, inampeleka mjini. Wenzetu wanazitumia platforms kama hizo yani. Kwa hiyo una enjoy yani, ukiangalia yale matamasha unasema yes, inakufanya tena usubirie mwakani nini ambacho kitakachotokea. Cha kushauri. Nilipenda Yanga walivyoleta Ingo du Congo. Watu wanalalamika, oh, ilikuwa ni mechi ya bonanza. Ni mechi ya kirafiki. Lazima tuone burudani kweli ya uwanjani, mpira wa miguu yani kiwake kweli kweli kama ilivyokuwa nandi jana. Watu wanaidharau Police Kenya. Police Kenya sio kuidharau bro. Haiwezekani timu eti ya, kwa mfano Police Kenya walichukua ubingwa wa ligi ya Kenya msimu ulioisha, alafu wewe unaichukulia poa. Kenya in technical sisi hatuwafikii kwenye kutengeneza wachezaji bro. Sio vizuri eh? Na ile ni timu nzuri, taratibu mpira wa Kenya unaanza kurudi. Na ndio maana kuna watu wamechukua haki za matangazo ya television. Kwa maana ya Azam wamechukua haki za matangazo ya television kwa sababu kuonyesha ligi ya Kenya. Lazima tupate mechi tough. Kwa hiyo twende next level sasa kwenye haya matamasha, wakati tuna enjoy na burudani kali nzuri kutoka kwa wasanii nini, ladha za mchanganyiko wa zamani na wa sasa, mnaenda kutuchukulia sasa timu kubwa zije kuleta ushindani siku hiyo na kutupa burudani zaidi. Tuone siku moja inaalikwa Mamelodi Sundowns, tuone siku moja inaalikwa Al Ahly, tuone siku moja zinaalikwa zile timu kubwa pale zinakuja kuleta shamra shamra kwenye matamasha hayo mawili makubwa.
Kama ukisema hivyo rafiki yako Keivo atakushangaa kweli kweli. Umemsikia Keivo eh?
Keivo si shabiki tu.
Eh.
Mimi ni sasa Kevo ni shabiki, anavaa uhusika wa shabiki.
Ameharibiwa furaha.
Mimi sipaswi kuvaa uhusika wa shabiki. Mimi napaswa kuangalia matamasha, mchezo wa mpira wa miguu kwa jicho la tatu. Yaani mimi sipaswi kuangalia kama shabiki. Yaani shabiki akizungumza hivyo unamuelewa.
Umeelewa?
Ila mimi siwezi kuzungumza kama shabiki. Mimi nitazungumza kwenye engo ya kibiashara, mafanikio, namna gani ambavyo naweza nikawakilisha hisia za watu wengi ambao wanatamani haya matamasha yawe makubwa, yawe burudani, yanavutia hivyo.
Kwa hiyo zikija timu kubwa hata hamu ya mashindano inakuwa kubwa.
Kwa mfano Simba tayari wachezaji wao walikuwa wameshaonekana kwenye mashindano ya CECAFA. Kidogo ni kama vile iliondoa msisimko hivi. Uongo kweli? Lakini fikiria kuelekea mechi ya Simba kwenye Simba Day, licha kwamba wachezaji walionekana, timu mwalikwa ni Al Ahly kutoka Misri. Timu mwalikwa ni Zamalek kutoka Misri. Timu mwalikwa ni Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini. Timu mwalikwa ni Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini. Inaongeza msisimko kiasi gani? Sijui umeelewa vizuri. Kwa kwenye engo hiyo pia watu hawataenda tu kuangalia wachezaji wapya. Watu hawataenda kuangalia burudani tu kutoka kwa wasanii. Watu wataenda kuangalia pia burudani ya mchezo wa mpira wa miguu uwanjani. Kwa sababu kwenye pre-season lazima upate hizo mechi zingine ngumu. Huwezi kupata tu mechi mchekea mchekea. Sasa zinakuandaaje kwa msimu?
Ya kweli.
Kwa hiyo huo ndio uhalisia mkubwa. Kwa tathmini yangu nilivyoyaona, matamasha yanazidi kuwa makubwa, superb sana. I say mimi na enjoy sana, nimeenjoy katika kipindi ambacho nimeenjoy weekend, nimekaa nyumbani weekend yangu ni weekend hii ya matamasha. Kiukweli Simba na Yanga wametupa raha sana.
Bwana, niliona Ahmed Ally amekushangaza kweli kweli kile kitendo ambacho kuingia na wanyama.
Ahmed Ally wanangu alipiga kwenye mshono, ndio maana nikasema hii haina comeback.
Hii haina comeback.
Haina comeback kwa sababu kaka ile ni so special, so special. Kwa sababu ukitaka kujua ile ni so special, wewe katika ukuaji wako wote nafikiri wewe bwana Ngwale ndio ulienda kuwashuhudia labda Simba Nyati baada ya safari ya Ngorongoro na Simba. Uongo kweli? Ile ndo mara yake ya pili kuwaona Simba live hivi unawaona kwa macho. Uongo kweli? Upo Tanzania hapa Ngorongoro ipo Mikumi, uendi. Sasa kuna watu wangapi kwenye ule uwanja siku ile ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kuwashuhudia Simba live hivi? Kwa sababu kuna watu wengine hata kwenye hizi zoo hawaendi. Sio vizuri, hawaendi. Watu ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kuwashuhudia Simba live hivi. Ilikuwa ni surprise ya aina yake bro.
Surprise kweli.
Kwenye kadamnasi ya watu kuna mtu anategemea.
Kama alitegemea.
Sio vizuri. Kwa hiyo kama ulikuwa hujaona, na kuna baadhi ya wageni kutoka nje, wazungu walikuwepo pale wanaona kile kitendo. Haijawahi kutokea. Kwa Ahmed Ally, big up sana kwake, alifanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo lakini pia wameendelea kuishi kwenye script yao ile ya kutangaza Tanzania kwenye utalii, Visit Tanzania. Walianzisha, si unakumbuka hiyo? Na wameendelea kuishi kwenye hiyo. Kwa sababu ikumbuke Simba wameendelea kufanya hivi mara nyingi. Kama unakumbuka jezi, kibegi kile kile trendi, wakautrendisha mlima Kilimanjaro, unakumbuka vizuri. Lakini kama haitoshi mwaka huu pia msimu uliopita walienda kuzindua Mikumi jezi, sasa hivi wameenda kuzindua Ngorongoro. Bela vizuri eh? Wameendelea kutangaza utalii wa Tanzania, lakini kama haitoshi pia katika kuendelea kuishi sasa na huo utalii wamekuletea Simba uwanjani. Yaani wewe umeenda kuangalia mpira, umeenda kuangalia burudani ya wasanii wa muziki, wachezaji wapya, alafu umeletewa na Simba kuwaona live, wakati wewe ulipaswa kwenda mbugani kwenda kulipia, kwenda zoo kulipia. Kaka, unataka burudani ya aina gani? Umeenda kuangalia live kwa shilingi 10,000 tu.
20,000.
20,000, si ndio maana? Kwa shilingi 20,000, ni hela ndogo mno kwa burudani ambazo zilizotolewa siku ile pale. Kwa Ahmed Ally bwana, kiukweli kwenye tamasha hili la Simba Day hakuwa na comeback yoyote. Ilikuwa ni ngumu, aliwafikirisha sana wananchi, hasa Yanga. Kwa upande wa Ally Kamwe, anaingiaje Ally Kamwe?
Kwa hiyo sana vichwa.
Sana sana, ndio maana Ally Kamwe akaona haya bwana, isiwe tabu. Mademu wako wapi au huko? Ah jamani, nipigeni vinanda niende nikafanya na mimi. Kwa mara ya kwanza Ally Kamwe naye akaenda kusherehesha. Haikuwa haijawahi kutokea.
Lakini pia amejitahidi kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza Ally Kamwe amejitahidi, amejitahidi sana. Tunapaswa kumpa moyo, hatupaswi kum let down, kumkatisha tamaa, kwa sababu lazima tuongee ukweli.
Kaka, hakuna kitu kigumu kama kufanya kitu kwa mara ya kwanza. Hata Ahmed Ally wakati anaanza, kama unakumbuka vizuri, mlete mzungu ana Simba, unakumbuka sauti ikauka.
Alianza hivyo.
Lakini akaenda mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne kashakuwa konki sasa. Yaani Ahmed Ally sasa hivi kwenye matamasha ubabiki. Sasa yeye ndo kawa kinara pale juu. Kwa hiyo Ally Kamwe na yeye ndo kwa mara ya kwanza ameanza, tumpe muda. Ilikuwa ni ngumu kwake. Unaona kuna muda ilibidi aanze kutambulisha wachezaji wawili wawili. Nani na nani ingieni sasa jamani. Sauti chali. Umeona balaa chali. Wewe hali tete.
Sawa sawa. Bwana, wakati hayo yanaendelea na tunaelekea kwenye ngao ya jamii, mnyama Simba amekuja na X Factor Challenge. Umeishuhudia hii Kabwe Hamisi Kabwe, vipi mnyama ataweza jezi 100,000?
Na hapo ndipo wanapopimwa mashabiki wa Simba kuipenda Simba. Kuipenda Simba au kuipenda klabu yoyote sio kuzungumza kwenye mic, sio kumsema mzee Mangungu, sio kumsema tajiri Bahiri, sijui nini. Wakati unamsema tajiri Bahiri, wakati unamsema mzee Mangungu, jiulize wewe umeifanyia nini Simba? Wewe mwanachama wa klabu ya Simba, wewe shabiki wa klabu ya Simba, umeifanyia nini Simba? Sijui mna vizuri. Hilo ndio swali la kujiuliza. Sio tu namlaumu tajiri hatoi hela, sijui nini, Mangungu sijui nini. Wewe shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba, umeifanyia nini Simba? Sasa katika kuifanyia nini Simba, si klabu ya wanachama, na watu wanasema oh, turudi kwenye mfumo, mfumo ndio ule ule nini, mwenyekiti apewe nafasi azungumze kadhalika. Sasa ipo hivi, klabu ya wanachama always huwa inaongozwa na wanachama. Unaiona Real Madrid ile? Real Madrid ile inaongozwa na wanachama. Watu wanatoa ada za wanachama ndio wana Iran club. Lakini kama itoshi pia, unaona zile sajili zinazofanyika zile kubwa kubwa, kina Kylian Mbappe, Cristiano Ronaldo, wale Galacticos. Wakina Florentino Perez hawatoi tu hela tu from nowhere. Wanatoa hela za club. Sijui labda pound milioni 145 kama alivyosajiliwa bwana mdogo ya Young Diomande. Unajua hela inarudi wapi? Kwenye mauzo ya jezi yake. Yaani Cristiano Ronaldo anaposajiliwa kwenye club fulani, labda tuseme Madrid au Al Nassr, ile fedha iliyotumika kumsajilia Cristiano Ronaldo inarudi kwenye mauzo ya jezi tu, jezi yake, jinsi ambavyo mashabiki walivyokuwa loyal kwa clubs zao. Kama kweli shabiki unaipenda club, kama kweli mwanachama wa Simba anaipenda klabu yake, I think ni kitu kizuri sana walichokuja nacho Simba Sports Club, kwa sababu kuna mashabiki wengine hapa wanapiga kelele hata jezi mpya kununua hawanunui, lakini hao ukiwapelekea maiki wanakwambia tajiri bahiri huyo, tajiri hatoi hela. Wewe umeifanyia nini Simba?
Wewe umefanyia nini?
Unanunua hata jezi? Hanunui jezi.
Anunui.
Si mna vizuri? Tena challenge yenyewe ambayo ameifanya Simba ni kwa mashabiki 100,000. Sasa Simba wana mashabiki wangapi Tanzania nzima?
100,000.
Katika watu milioni 60 tu Tanzania, labda tuseme katika watu milioni 15 tu wapatikane watu 100,000 tu. Basi wasipatikane wao 100,000, basi wapatikane watu labda basi hata 70,000 tu, alafu 30,000 watoke nje au wengine. Washindwe na hiyo challenge, watakuwa hawaipendi klabu yao na watakuwa wamefeli. Si mna vizuri? Si mnamtaka mchezaji mzuri? Si mna vizuri? Kwa nini hivi vilabu havinunui hao wachezaji kwa fedha nyingi? Kwa sababu ya uendeshaji. Unakuta fedha nyingi zinatoka kwa hao hao wawekezaji ambao wanawasema. Wanachama kuchangia, unakuta baada ya kutolewa nani ile nani budget ya mwaka mzima, wanachama wanachangia bilioni 1. Yaani budget unakuta ni bilioni 36 kwa mfano kama Yanga vile au Simba bilioni 30, alafu wao wanatoa bilioni 1.
Mpaka bilioni 1.
Alafu huyo huyo mwanachama, huyo huyo shabiki anakaa anapiga kelele mitandaoni. Unamuelewaje huyo shabiki? Hajui klabu inavyoendeshwa yani. Anampigia kelele tajiri. Yaani anafikiria it is kuiongoza klabu kama Simba. Pale kuna watu wanakula zaidi ya milioni 20 wachezaji pale.
Yeah, sure.
Kuna watu wanakula zaidi ya milioni 30 mshahara huo. Kuna watu wanakula zaidi ya milioni 40. Si mna vizuri? Hizo hela zinatoka wapi?
Na hiyo bilioni 1 ni unakuta signing fee mtu mmoja.
Hiyo bilioni 1 kaka sio signing fee. Yaani unaweza kuwa kwa mwaka mmoja anachukua mchezaji huyu mmoja tu, au inaenda kwenye gharama zingine tu za vyakula na nini basi. Haya, hawa wachezaji wanalipwa na nini? Na ndio maana unakuta hivi vilabu, nakuhakikishia bro. Mimi huwa nazungumza vitu vya uhalisia sana. Hivi vilabu ni vilabu vikongwe. Huko nyuma kabla ya kuja hawa matajiri. Kabla ya kuja hawa matajiri, bro, nakuhakikishia. Hivi vilabu vilikuwa vinaendeshwa kijanja janja sana. Kijanja janja mno. Na ndio maana miaka 90 hawana ubingwa wote wa CAF. Lakini nenda Asante Kotoko utakuta ubingwa wa CAF, ASEC Mimosas sijui. Kwani wana hela? Lakini namna ya uendeshaji wao.
Sawa sawa.
Oh, tajiri Baila ni huko nyuma walikuwa wanaachiwa uongozi wenyewe wanachama. Kaka, ilikuwa ni vita, ni vurugu, wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa Hamisi KABWE, nataka tumalize na hapa. Nimeangalia kwenye mfumo wa ununuzi wa jezi hizi 100,000, mpaka sasa zimenunuliwa jezi 497 na kiasi cha hela ambacho kimekusanywa ni milioni 24,850,000.
Hiyo bado, hiyo hela bado kabisa hiyo.
Hiyo bado kabisa.
Hiyo bado kumpata X Factor ni zaidi ya bilioni 2, bilioni upate bilioni 3. Sasa bado, yani hapo bado inabidi wazikaze.
Inabidi 50.
50,000, alafu ni 50,000 hiyo challenge. Kaka, kama kweli unaipenda klabu yako, kuchangia 50,000 ni kitu cha kawaida mno. Alafu tena unapewa na jezi.
Unapewa na jezi.
Yaani kama hiyo jezi sasa, hiyo tuseme sasa hiyo jezi tuseme labda ndio umemsajili huyo mchezaji mkubwa sasa. Kwa mfano Faisal, hivi sasa Simba wanamtaka Faisal Salum Feitoto Abdallah. Nakwambia ukweli, Simba wanamtaka Faisal Feitoto Abdallah pamoja na Yanga wote wanamtaka.
Nataka Faisal sawa.
Simba labda wamempata Faisal Salum Feitoto Abdallah. Ni mchezaji wa Azam jamani. Sio kwamba amemtoa, ni mchezaji wa Azam. Sio vizuri, ila Simba wanamtaka na Yanga kwa mfano wamempata. Baada ya kumpata ile jezi namba 6 ili fedha irudi kwenye club sasa. Si ndio mlikuwa mnamtaka mchezaji huyo? Wanachofanya wenzetu wana print jezi za Faisal Salum Feitoto Abdallah labda 400,000, 500,000. Na zote unakuta zinagombaniwa sokoni, zinaisha.
Na zinaisha.
Huo utamaduni sisi kwetu hakuna. Sijui vizuri.
Kwa hiki ambacho amekianzisha.
Kwa hiyo Simba wameanzisha utaratibu huo wa kabla hata ya mchezaji kufanya nini? Kusajiliwa. Kwa sababu hawana uhakika kwamba endapo hata watatoa hizo bilioni 3 wanaweza wakauza jezi labda hiyo kwa hao watu 100,000 au 200,000. Sasa ili kuonyesha mfano kwamba kumbe inawezekana, changieni hizo jezi 100,000 ili tumlete sasa huyo X Factor mnayemtaka. Nyie si mna support club, si mnasema matajiri wanazingua, tajiri ni bahiri, matajiri sijui wanafanya nini. Tuone sasa na nyinyi mchango wenu kwenye club, sio mnazungumza tu. Si club ya wanachama hii. Sasa sio kuzungumza, tuone sana vitendo. Bwana, kuna jezi pale 100,000, 50,000 tu moja, ununue 3, ununue 4. Zile jezi zikiisha, tunaenda kununua mchezaji ambaye nyinyi mnampenda na kumtaka. Tukiona okay, kumbe Simba wamefanikiwa kwenye jezi 100,000 wamezimaliza. Kumbe inawezekana. Sasa tajiri ataingia mfukoni, ngoja nikatafute mchezaji mwingine X Factor ambaye ni star mkubwa, anaweza akauza jezi zaidi. Wanaweza kaenda kumnunua mchezaji wa X Factor kwa fedha nyingi. Wanajua sasa tukishamchukua mchezaji mwenye jina kubwa, tukishamleta hapo, kwa sababu ana jina kubwa, kwa mfano kama Shalulile vile, ana jina kubwa, Young Africans wa print jezi labda za jezi namba 13 labda 200,000, 300,000, na zote ziishe sokoni. Kwa hiyo watajua sasa hapa, okay, kumbe tukiprint jezi 100,000, tukimnunua mchezaji hata bilioni 3, bilioni 2, tukiprint jezi labda 100,000, mashabiki zetu na wanachama wetu watatusapoti, tutanunua kwenda, kwani rahisi kuchukua wachezaji sasa wa bilioni 2, bilioni 3. Sio mnataka mchezaji wa bilioni 6, bilioni 4, bilioni 5, alafu mawazo akili kwa tajiri. Alafu akiwa anatetea hela zake mnasema klabu ni ya kwetu, ni ya wanachama. Matajiri wakiondoka wakiwachia klabu yenu mkaweka wanachama, mnaanza kuvurugana, mnaanza kumvaa mzee wa watu, mzee Mangungu. Kwa mfano leo hii tuchukulie mzee Mangungu angekuwa ameondoka Simba, Mzee Mangungu angekuwepo Simba ndo bwana, mimi nakaza, mimi ndo mwenyekiti wa Simba, wewe Mo Dewji kule, tajiri nani kule, tutarejesha kwa wadhamini tuliokuwa nao. Unafikiri haya makampuni kirahisi rahisi yanaweza yakaziamini Simba na Yanga kwenda kuwekeza fedha kwenye udhamini? Unafikiri rahisi rahisi hivyo? Kwa migogoro tu, fikiria pale Simba ndo wanatajiri, lakini kuna migogoro, kuna kelele, bado watu wanapigania pale, kuna wamegawanyika, kuna baadhi ya mashabiki wanataka tajiri aondoke kwa sababu kuna mtu anamfanyia uchawa, na kuna hawa ambao wako kwa upande wa tajiri wenyewe wanataka waendelee kuwepo kwa sababu na wenyewe wanafaidika naye. Umeona balaa linapoanzia hapo? Sasa fikiria ndo tajiri yupo pale. Tajiri kaondoka. Tajiri kaondoka, sasa ndio mzee Mangungu anaendesha klabu ya Simba. Kaka, unafikiri klabu ya Simba inaweza kujiendesha tu kwa kutegemea wadhamini? Kwani huko nyuma wakina Ragesi walikuwa wanafanya hivi?
Walikuwa wanafanya hivyo.
Ziliwahi kufanikiwa hizi klabu? Miaka 90 ninavyokuambia hawana ubingwa wa CAF Champions League wala shirikisho hawana. Miaka 90 hivyo vile havina lolote.
Na ilikuwa ni preliminary stage out.
Preliminary stage out, wakutana na timu kwa Komoro wanampiga 7, wakienda kukutana na Al Ahly. Na CAF walikuwa wanapenda sifa. Baada ya kukutana na timu kwa Komoro, kwa timu sijui Kajibuto, na raundi ya pili Al Ahly 5 nje.
Nje.
Uongo kweli?
Kweli.
Watu wamesahau. Unajua ndio shida hiyo. Unajua maskini huwa anajisahau sana akipata, uweze amini. Kwa watu wamejisahau bro. Tuachie klabu yetu. Sio wanachama. Haya basi lipeni ada za wanachama bilioni 1. Bajeti ya klabu sasa hivi ilipofika bilioni 30. Ili uchukue ubingwa wa CAF Champions League unahitaji zaidi ya bilioni 150. Ubingwa wa CAF Champions League ama CAF Confederation Cup uchukue ule ubingwa wake unahitaji zaidi ya bilioni 20, 30 kwenda juu. Haya, wewe unachangia bilioni 1 mwanachama, nyewe wanachama mnachangia bilioni 1. Huo ubingwa mnachukua wapi? Sasa Simba mashabiki zao na wanachama kama kweli wanaipenda klabu yao na wanataka kusupport na wanahisi labda tajiri kupambania labda fedha zake au kutengeneza maslahi ya kulinda fedha zake anakosea. Jezi 100,000 zile pale
Ziisha haraka.
ndani ya siku 3 hizi, si wanamtaka X Factor? Kwa sababu anaweza akachukulia X Factor akaletwa pale Simba, wakiambiwa wanunue jezi na wasinunue na wasichangie, ukashangaa wamechanga milioni 20. Si ule pale uwanja Bunju walisema watatengeneza uwanja Bunju, vilishia wapi?
Kimya mpaka leo.
Kuongea ni rahisi sana kuliko kutenda bro.
Shukrani sana.